Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa ametuita hapa, ana jambo jingine kubwa kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu Kombe la Dunia, Tanzania dhidi ya Morocco, lakini pia pamoja na michezo mingine, si kwa ajili ya mchezo huu tu ambao unachezwa leo. Kuna kampeni maalum ambayo tayari imekwisha pewa jina. Kwa hiyo kupitia humo maana yake tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba timu yetu inafanikiwa kucheza Kombe la Dunia. Kwa hivyo nimkaribishe Mheshimiwa Katibu Mkuu aweze kutueleza kuhusiana na hili ambalo ametuita hapa pamoja na mambo mengine. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.
Asante. Waandishi wa habari wenzangu, hoye! Tanzania hoye! Taifa Stars hoye! Mambo, mko poa? Mbona mmesinzia ndimbo? Siku nyingine wapige mpunga, wanapiga mpunga hapa hapa, mambo yanakwenda, au sio? Press conference ijayo tunapiga mpunga wote hapa hapa, au mnasemaje? Eh? Au mnataka tuanze leo? Basi tutaanza leo. Eh? Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tunajua zimebaki saa chache kuelekea kwenye pambano letu muhimu kati ya Taifa Stars na Morocco, Simba wa Atlas. Ni pambano muhimu, nchi yetu tunahitaji matokeo. Tumepata matokeo kule Morocco kwenye pambano letu la kwanza dhidi ya Niger kule Marrakesh. Sasa tunataka matokeo Dar es Salaam. Hatujali majina ya watu, hatujali ukubwa wa majina, tunakwenda kucheza, tunataka point. Na kama alivyosema Clifford, hii ni safari yetu ya kampeni yetu nzito, inaitwa Operation Samia Kombe la Dunia. Tuseme wote, Operation Samia Kombe la Dunia. Hii ni operation maalum tunaianza. Nchi yetu tumefanya vizuri kikanda, tumefanya vizuri sana kwenye timu ya taifa. Tunacheza michuano ya CECAFA, tumefanya vizuri mara nyingi. Tumefuzu AFCON mara tatu, mwakani tunakwenda Ivory Coast. Sasa tunataka twende kimataifa zaidi, twende nje ya bara la Afrika. Safari tumeianza juzi katika pambano letu dhidi ya Niger. Leo siku ya pili kwenye pambano letu dhidi ya Morocco. Ushindi lazima. Lakini pamoja na hayo yote, wote mtakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko mstari wa mbele katika kuchagiza ushindi wa Taifa Stars. Ameshafanya mambo mengi makubwa kwa ajili ya Taifa Stars. Tukianza kwenye michuano hii ya kutafuta tiketi ya kucheza Kombe la Dunia 2026, Mheshimiwa Rais ametoa ndege, imepeleka timu yetu Marrakesh Morocco, imeirudisha Tanzania. Kwa hiyo ajenda ya kuichosha timu kwa safari hakuna. Hilo jukumu kalifanya Mheshimiwa Rais. Bao moja walilofunga Mheshimiwa Rais kama kawaida hana mbambamba, ametoa milioni 10, Taifa Stars walikabidhiwa wote, mmeona. Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, akasema nataka Watanzania wote waende wakaishangilia Taifa Stars. Akaamua kulipia tiketi zote za mzunguko katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo leo hii watu wataingia bure kwenye uwanja kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amelipia viti vyote vya mzunguko, watu wajae uwanjani tuishangilie Taifa Stars kuanzia saa 4 hiyo usiku mpaka tupate matokeo. Tutakuwa yani sasa hivi tutakuwa tunakwenda mwendo.